Vizuri, tunafaa tuliangalie kwa kina.
Naam. Aha.
Hatufai kuchukulia hili swala hivi hivi, kwa sababu tukisema tuchukulie hivi hivi
Mhm. Ah.
linaweza tuumiza vichwa zaidi,
Sana.
kwa sababu jinsi tunavyoangalia mambo serikali yetu ikiendelea
Mhm.
inatushangaza kidogo, kwa sababu wakati naibu wa rais, tumesema tukirudi tutazungumzia hili jambo vizuri,
Mhm. Naam.
Alipozuru katika ile shule
Aha.
alizungumzia mambo mengi tu,
Sana.
lakini ukiangalia lile ambalo alizidi kupigilia msumari ni junior tax, the 3%.
Mhm. Sana. Aha.
What does this 3% mean? Hii 3% inamaanisha nini?
Mhm.
Unaona?
Eh.
Ndio wanasema ni investment mtu anafanya, tujakataa, ndio ni akiba, lakini akiba ni ya miaka ngapi?
Aha.
Unaona?
Aha.
Unajua Brownie, let us be realistic, ha?
Mhm.
Tusemezane tu wapenzi wasikilizaji, acha tusemezane. 3% unakatwa the salary.
Aha.
The last time ni tulipiga hesabu, kama kuna mtu alikuwa anafuatilia, msikilizaji alikuwa anafuatilia, tuliweza kubaini ya kwamba ili wewe ulipe hiyo nyumba ukamilishe kwa kipindi fulani, unaona,
Mhm. Mhm. Naam.
ni lazima ukuwe unalipwa kiasi fulani cha pesa, pesa mzito.
Cha pesa. Mhm. Aha.
Na pia tukajiuliza swali hili, je, ikiwa wewe uko na nyumba nyumbani kwenu ama umejenga ama hata hapo mjini tu umenunua sehemu yako ukajenga,
Mhm. Naam.
ni nyumba ngapi unaenda kugharamia?
Ni swali rahisi sana kwa sababu unagharamikia nyumba ya mtu mwingine. Na nakumbuka naibu wa rais alisema pale kuwa sio ushuru. It is not a tax.
Aha. See, it's not a tax.
Investment.
Investment. Which investment? Yeah, which investment? Kwa sababu tukiangalia mimi hiyo
Mhm. Kubaliane nalo jambo kama hilo unakataa. Nikataa.
Hata kama tutapigwa tax lakini Mimi nimekataza mkubwa, mimi nisipigwe tax.
Aha. Eh.
Because by the way, that thing kuja kumaliza that nyumba, it's almost, by the way, you will not pay that house for 3,000, 2,000.
Aha. Mhm.
And I have a question. Unalipia nyumba, je, kipande cha ardhi?
Nadhani utapewa kila kitu pale.
Okay, how much are we going to pay for this house? Let them be specific. Watuambie. Wametuambia, okay, hata alisema even if it will take 100 years, that's the tax are going to be.
Mhm. Kwa hivyo na unasikia wanasema kuwa wanaanza na wale wafanyikazi katika serikali kisha warudi katika sisi wengine ambao
Utapigwa. Sisi vienyeji. Vienyeji.
walio kwenye private sector, yani watu binafsi.
Aha. Watu binafsi. Okay, acha wao wajipige.
Mhm.
Because the money they do earn, wakijipiga kwa miaka 2 watakuwa wamemaliza.
Mhm. Mhm.
But what about this young man mwenye ana earn 50K, mwenye ana earn 30K, mwenye ana earn 10K? Kuna msee ana earn less than 10K, Brownie.
Wako wengi tena sana.
Wengi sana.
Mhm.
Wasee one chini ya 10K. Unaona? Sasa mtu kama huyu Brownie umpige tax. Na upate for example anaishi Nairobi.
Mambo yamezidi kuchemka, ndivyo anavyosema siku hizi.
Mimi nimeinua mikono, nimesema Mungu Baba we shepherd juu mbinguni, naomba uingilie kati.
Aha. Hawezi kurehemu.
Si serikali ingilie katikati.
Aha.
Sasa ni Mungu aingilie katikati. Kwa sababu serikali yenyewe ndio inatupiga tax.
Aha.
Sasa tukisema serikali ingilie katikati, yeye ingilia katikati. So that means that ni Mungu Baba aingilie katikati.
Right, tunaona pale dakika zimekatika 50 baada ya saa 10 hapa ni Tunza Radio ndani ya show moro kabisa, yani Dira ya Wiki, ambapo tunazidi kupakulia yale ambayo yamekuwa yakitendeka katika wiki nzima.
Mhm. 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 Mhm.
Wakati kama huu Pat Mutungi, wakati kama huu na kuna mambo ambayo yamefanyika katika nchi hii.
Mhm. Mhm.
Kuna chama kinachoitwa Jubilee.
Jubilee. Exactly. What is not happening in Jubilee? Nini inaendelea kwa Jubilee?
Aha.
What is wrong?
Tunashindwa.
Because wenyewe amemtoa.
Aha.
Unye is not the chairman now.
But kuna hapa kuna watu ambao wako ndani wote, lakini wana misimamo tofauti. Kuna wale ambao wanatoa wengine na wale ambao wanatolewa pia wanatoa hao ambao wanawatoa.
So these are two groups different. Ni group mbili different.
Ni kama niko nawe hapa ndani, lakini nakufukuza toka, uende.
Na nikienda nje bado nakuja kufukuza wewe toka.
Wewe pia unanifukuza niweze kutoka.
Toka. Sitaki kuona hapa ndani.
Na wakati ambapo wanapigana hivi, maadui wanafurahi sana.
Kabisa. Kwa sababu ni anaitwaje huyu mwanamke Chege?
Sabina Chege.
Sabina Chege.
Aha.
It was yesterday they had a meeting. No. Na tukiangalia when Uhuru walikuwa kwa mazishi hakuzungumzia about anything about that issue. And there's a meeting which will be held on Monday,
Ehe, naam.
which is a day after tomorrow.
Ambayo tunasubiria sana.
Imefika. Na jana walisema hiki kikundi kingine kilisema hiyo meeting hawaifahamu, hawaijui.
Aha.
What's not happening?
Naam.
Nini inaendelea? Nini mbaya kwa Jubilee?
Mambo yamechemka.
Eh? Mambo siasa sasa hivi imechemka. Siasa imechemka. Ndio the last Saturday Brownie nilikwambia about anything about politics.
Aha.
Usiweke kwa roho, eka kwa lungs. Ukipiga chefi,
Itoke nje.
itoke, iende.
Iende.
Iende kabisa. Achana na siasa. If you are not somebody in politics, achana na politics.
Kwa hivyo utakuta kuwa wale watu ambao walisaidiwa ndio wanarudi kutusiana baadaye.
Aha. Aha.
Katika habari hiyo unasikia kuna wakati alizungumza pale kunaye Jeremiah Kioni, kuna Kanini Kega, Sabina Chege, pale pia tuko na Murathe, wote David Murathe wana, kuna mambo mengi ambayo yanazidi kutendeka pale.
Aha. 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 Aha.
Unakuta kuwa Jeremiah Kioni alikuwa anamnyoshea mikono Kanini Kega, alikuwa mbunge wa Kieni, anamwambia kuwa wakati huu uko pale katika bunge la muungano wa I mean jumuiya ya Afrika Mashariki, yani EAC, East African Community.
Aha. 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 Afrika Mashariki. Aha. Aha.
Yuko pale katika ile EALA, katika bunge ya jumuiya ya Afrika Mashariki. Kisha anamwambia pale Jeremiah Kioni anamwambia Kanini Kega kuwa huyu Uhuru Kenyatta ambaye wakati huu unampiga teke ndiye aliyekusaidia katika kampeni zako, na pia akaweza kusaidia wakati ulishinda katika kampeni zako kawa mbunge wa Kieni, na pia wakati huu pia umekuwa mbunge pale katika bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Imagine. Afrika Mashariki.
Ni yeye tu ambaye alikusaidia.
The same same person. Unajua Brownie, this is the issue which is in Kenya now.
Aha.
Hii ndio kitu kiko Kenya. Ama Brownie, ushaienda mtoni kuvuka daraja.
Aha. Naam.
Ukaona daraja kabisa ni mbovu.
Aha.
Ukavuka, ukasema kwa vile ni mbovu, acha nivunje. Unaona? Acha
Ivunje.
nivunje. Unaona?
Aha.
Ama ukawa unatembea mtu akakupatia mbao.
Aha.
Akwambia Brownie, beba hii mbao itakusaidia. Ukafika sehemu ikakuchosha, ukaamua kutupa chini.
Umechoka, unatupa.
Umechoka, umetupa. Ukasonga mbele Brownie, ukapata mto ambapo ile mbao ingekusaidia uweke uvuke.
Aha.
Kurudi kutafuta mbao haipo.
Haipo.
Na unafaa uende. It is a must.
Umekwama.
Na nyuma ulivunja, kumbuka nyuma ulivunja.
Ulivunja.
So uko in the desert. Haujui pale pa kwenda, hujui uende mbele, uende nyuma. That's the thing this guy is doing. Amesaidiwa, amevuka. Unaona? Ameonyeshwa hapa mbele utasaidika, si ndio?
Aha.
Kumbuka tena ameanza kumnyoshea kidogo.
Kidogo.
Ameamua tena kumfanyia mambo, si ndio?
Aha.
Watakosana ndio wataachana. For example, anataka kuwa president. Kwa mfano akitaka kuwania hicho kiti cha urais.
Naam.
Nyuma amevunja, kumbuka, ametupa mbao.
Aha.
Nani atamsaidia?
Na ukiangalia pale, mimi kidogo mimi nakubaliana na hawa watu. Mtu akiwa amekusaidia, amekusikia, amekuachilia, ashakusaidia wakati umeisha. Jamani, si tuende mbele. Ama wewe lazima tu uzidi tu kuwa chini yake, chini ya mwavuli wake.
Brownie.
Mimi support watu ambao wanatoroka.
Brownie.
Torokeni, torokeni, mwende, mwende.
Brownie.
Aha.
Brownie.
Naam.
Nimekuita mara ngapi Brownie? Brownie, sikiza. Ha? Usaidiwe na mtu.
Naam.
Kwani kesho hakuna?
Kesho ipo lakini
Ndio, okay, ndio unataka kutoka, si ndio?
Naam.
Sijakataa. Ndio, wewe unataka kusonga mbele, si ndio?
Aha.
But songa in a polite way, in a humble way, yani as in, yani uko umenyenyekea, si ndio? Hata ukifika huko mbele utarudi mwambie ule ndugu yangu wenyewe, nimefanya nini? Nimekwama, naomba unisaidie. Unaona?
Lakini
Atakusaidia. Lakini Brown utoke na kichwa yako mbaya. Ujibu vibaya utoke.
Edu, watu ni wengi katika dunia hii. Watu ambao wanaweza kusaidia ni wengi sana katika dunia hii. Kwani tuko wangapi? Bilioni ngapi?
Sawa. Tuanze. Tuanze, eh?
Watu ni wengi sana.
Haribu hapa.
Wanisikiza, wanisikiza, usifanye.
No, unajua mpenzi msikilizaji wa popote ulipo na unatusikiza, is not good.
Aha.
Si vizuri uharibu kuliko. Hata kama ndio umefanikiwa unasonga kiwango kingine,
Aha.
kumbuka aliyekuinua, aliyekusaidia. Bro, unajua ni like sasa naanza kukupatapata design fulani.
Aha.
Sasa hivi bro, unaweza jibu mambo vibaya.
Nilikuwa naja huko. Yule ni mzazi. Nilikuwa nigusia tu hapo tu. Na karibu tu ninauliza wasikilizaji ni wangapi ambao wanakubaliana nami. Kisha tuone wale ambao wanakubaliana na wewe. Ili tuweze kuona nani ana uzito. Mimi ndio mzito. Wazazi wakisha kusomesha, kazi yao imeishia wakati unamaliza masomo.
No.
Ukishatoka hapo, unaenda kule katika dunia ujitafutie huko.
Ehe, kutafuta ni sawa.
Wewe ujitafutie huko.
Kwa hivyo nataka kumaliza, ukimaliza masomo uachane na wazazi, uachane nao completely, yani uachane nao kabisa kabisa kabisa, nothing else kuhusiana na wazazi.
Yaani kuwategemea inaisha.
Oho, kuwategemea.
Unatoka unaenda kule, unapata zako, unatafuta kule.
Aha.
Hao kazi yao imeisha.
Brownie. Brownie. Mom, Mom ama mzazi ni mzazi, nisikuwe specific.
Leo nanitaja sana. Aha.
Mzazi ni mzazi.
Mzazi. Aha.
Amekusomesha ndio, umesonga hatua nyingine ndio.
Naam. Aha.
But do you want to tell me Brownie, umegraduate today, utoke uende kutafuta kazi without assistance mzazi, without backup ya mzazi?
Naam.
Is it possible?
Lakini nakuuliza tu swali mimi pia.
Aha.
Kazi yake inaishia wapi?
Kazi ya mzazi ya kusupport jaisha. Mom, dad, they do support you, wanakusupport na huwa support. Sasa ukisema kazi yao imeishia Brown, si ndio?
Aha.
Umeenda umeajiriwa kazi. Kazi yako by sudden imeisha. Hauna any, who will you depend on?
Lakini we tayari we ni mtu mkubwa, unajing'ang'ania, unajitafutia kule nje.
Good. Brownie, kazi imeisha.
Mambo ya kurudi nyumbani,
Mimi sikubaliani na wewe.
na rafiki yangu ambaye alikuwa ananiambia kwa baada ya kuhitimu, uone mtu umehitimu umevaa
Hiyo shahada. Hiyo wanasema gauni ya graduation that gown, ha?
Wewe ushamaliza. Tafadhali usirudi kwenu katika kijiji.
Uongo.
Maarifa, kwani ile akili ile ya maarifa yote ambayo umekuwa ukipewa shuleni unataka kufanyia nini yote?
Uongo.
Unafaa kuwa unatoka hapo unaenda kule nje katika dunia uweze kukutana na watu mbalimbali, upatane nao, upate kazi katika sehemu mbalimbali. Unataka kurudi nyumbani kweli?
Brownie, mimi hiyo nimekataa. Mimi nao sijakubaliana na wewe. Nimegraduate ndio nimeenda kutafuta kazi. But there's a situation nafika mzazi itabidi akusaidie. There's a situation. Unaona? Nusu toka nyumbani tumegraduate ya Nairobi ama kutoka UN, kutoka KU, Kama institute yote ile useme acha mimi nikwame Nairobi. Go home, peleka shahada zako nyumbani. Kwanza zikibidi zikabidhi kwa mzazi. Unaona? Ambia mom, dad, naomba unitunzie hizi. Be with a photocopy. Bidhe kama kuna watu wanajua kutunza vitu.
Hapo ni ukweli, hapo ni ukweli.
Ni wazazi.
Ni wazazi, ni ukweli.
Kama kuna watu wanajua kutunzia, ni wazazi. Unaona? Then mwambie mom, dad, now I want to go nitafute nini? Kazi. Unajua atakwambia nini? My son, my daughter, you are blessed. Go with let God be with you. Acha Mungu akae na wewe na akupiganie na akuonekanie na akufungulie njia ufanikiwe. That support ni big kuliko hata mom kupatia do. First of all amekubless na amekuombea. Unajua kama kuna maombi inasikikanga ni ya wazazi. Maombi yako isikikangi mbali.
Edu, haya yote ni ukweli. Ni ukweli, ni ukweli amekusaidia ni mahali ambapo umefika. Lakini je, bado arudi nyumbani kweli?
Nyumbani ni nyumbani. Wanasema east or west, home is the best. Utaenda ndio utaenda. But the end of the day utarudi home. End ufanikiwe, support nyumbani.
Edu, inafika wakati ambapo yule tu ambaye ataweza kukusaidia hapa ni msikilizaji.
Sasa
Msikilizaji, ni swali tu rahisi kabisa.
Swali murwa.
Tumezungumza pale na wale ambao wamesaidiwa na Jubilee wanatoroka.
Wanatoroka.
Na rusha matusi pia nyuma.
So
Mambo kama hayo, wanajaribu kuvuruga chama cha Jubilee.
Ni kama vile sasa mama na baba wamekusupport, kisha na unaanza kuamshia maneno.
Kwa hivyo msikilizaji nakuuliza tu, je, hawa watu wanafaa kuzidi kuni